Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Haya ni baadhi ya matukio ya watu kufunguliwa na kuwekwa huru kutoka katika ibada iliyofanyika Dallas, Texas nchini Marekani na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani nchini Tanzania.
Hey! Mighty name of Jesus. Kila ufalme uliomshikilia mtu huyu uharibike kutoka sasa, na ainuke akiwa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo.
Every kingdom that is holding this woman be destroyed as of now. And let her arise with fresh strength in the name of Jesus.
Come out. You demon.
Toka, toka.
Get out. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani ArushaTanzania anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo: kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa East Wind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic. Atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Masa Mbunga, natokea Morogoro. Ushuhuda wangu ni kupenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa natafuta mtoto ndani ya miaka 4, sikuwa nimefanikiwa. Nikaenda hospitali kwa magynecologist, wakanicheki kila kitu, wakaniambia mbona uko vizuri, hauna tatizo. Basi nikawa nahangaika kanisani kuombewa, mwishoni nikawa naombewa napata ujauzito, lakini kitendo cha kugundua tu kwamba leo nina ujauzito, jioni nitaota nimelala na mtu nimeshirikiana naye kimahusiano, asubuhi mimba imetoka. Ilikuwa ikifululiza hivyo ni zaidi ya mara 5 mara 6. Siku nilipofuatilia kwenye mtandao, kwenye YouTube, nikakuta kuna mtu anatoa ushuhuda kwa kupitia madhabahu ya Vuka Yordani. Na mimi nikasema siku moja nitafika, na nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa pili mwishoni. Nilipokuja nikaunganika na ibada. Ilipofika kipindi cha unabii, Alikuwa anasema kwamba kuna mwanamke yuko hapa anahangaika kuhusu uzao kwa muda mrefu hajafanikiwa, na anaomba Mungu, lakini Mungu amenyamaza kimya. Na sio kwamba amenyamaza kimya, anataka ukamwombe msamaha mama yako mkwe. Nenda kamwombe msamaha mama yako mkwe, na ndivyo uzao wako utastawi.
Na wewe ulikuwa na shida kweli na mama mkwe?
Hapana, mama mkwe sikumkosea, ila tu alikuwa na imani za kishirikina, akiwa anasema kwamba nakuja Morogoro, wakwe zake wote kila mtu anaingilia kwake, mwenye maombi ataomba, mwenye kwenda kwa waganga atakwenda.
Mnajua mchawi anakuja, kwa hiyo mnamshughulikia. Sasa nye shida yenu nye mnashughulikia mtu kama mtu, amshughulikie roho ndani ya mtu.
Kwa hiyo sasa niliporudi nikamwomba msamaha mama, nilipomuomba nikamaliza, nikarudi tena nikamwambia Mungu, ile kazi ulionituma nimesha imaliza. Kwa sasa nakusikiliza wewe. Nikasikia sauti kwamba nijiungamanishe na madhabahu ndani ya wiki 5 mfululizo. Nikawa najiunganisha ibada ya Jumapili na ibada ya Jumatano. Nikajiunganisha, ilipopita ile wiki 5 nikamwambia tena Mungu nimeshamaliza na kusikiliza wewe. Nikasikia tena sauti ikaniambia kwamba funga siku 3. Nikafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikataka nianze kula chakula jioni, sauti ikanikataria akasema usile, ongeza tena siku ya 4. Nikaongeza tena siku ya 4. Nilipomaliza siku ya 4 nikaomba nikalala. Ilipofika mida ya saa 7:30, kwa sababu niliangalia saa, nilikuwa nimelala chale, nikatazama juu nikamkuta kuna mtu amekuja. Alipokuja sauti ikawa inaniambia kwamba huyu ndio yule Elia unayemsoma kwenye Biblia. Nilimwangalia, alikuwa akitabasamu sana, tena alikuwa na tabasamu nzuri mno. Nilipokuwa namwangalia nikawa moyo wangu unapata faraja, moyo wangu kawa na matumaini tena na upya. Nilipomaliza akawa amepita kama simu unavyo slide hivi. Akaja Yesu akasimama tena mbele yangu. Aliposimama akanigeuzia ule upande wa ubavu wa kushoto alikochomwa mkuki, nikakuta damu inatiririka. Nilipokuwa naitazama ile damu ikajikusanya, ilipojikusanya ikachora ua la kopa hivi kwenye lile jeraha alilochomwa. Nilipotazama yeye akaonyesha hivi, akasema kwamba mimi ni yule Yesu nikupendaye. Hiyo sauti ikasema kama ni mara 3. Akaja akapita. Baada ya sasa ya vile kupita ile maono, aliposema tu nimekurudisha kundini, ndipo niliposikia ile nguvu ikawa inatoka juu, kwa sababu nilitazama juu nikakuta mbingu zikafunguka, kuna nguvu ilikuwa inashuka kwa ngurumo kali, ni nguvu mfano kama wa jiwe. Ilipokuja ikaja ikanitua. Iliponitua nikainuka kitandani, ulimi wangu ukajisikia kusema tu asante Yesu. Nilipotoka hapo ndipo nilipoanza kuweza kuomba kwa muda mrefu, ndipo nilipoanza kuconceive nikapata ujauzito. Na ule ujauzito haukutoka, japokuwa watu walikuwa wananishauri nenda tena hospitali, nenda kwa gynecologist.
Kwa hiyo ukapata mtoto.
Nikapata mtoto.
Na mtoto mwenyewe yuko wapi?
Ni huyo hapa.
Ndio huyo hapa, anaitwa nani?
Anaitwa Masa.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Naitwa Barakaeli Lazaro Paranjo, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro.
Naam.
Mimi nilikuwa naumwa, nililazwa hospitalini Boma Ng'ombe, wilaya ya Hai. Kwa kweli nilipopimwa nikakutwa na tatizo la mapafu kujaa maji. Wakanipima kipimo kingine wakakuta moyo pia una shida, umetanuka.
Ndio.
Hapo wakanipa madawa, lakini manesi na madaktari pale wakanishauri kwamba unapoenda nyumbani kutumia dawa hizi usiamini tu dawa peke yake, pia uende kwenye maombi. Basi na ndugu yangu anaitwa Baranja ambao ni mwanajeshi, akanipigia simu akaniambia njoo Arusha, utakuja kupokea uponyaji kwa mtumishi wangu anaitwa Mtumishi Sumbe. Basi nikaja kwa kweli Jumapili nikafika mahali hapa. Wakati mtumishi anaomba akasema kuna watu wana magonjwa wameteseka muda mrefu. Akasema kuna mtu mguu wa kushoto unamuuma na kiuno kinamuuma, huo mguu unakufa ganzi. Kwa kweli nikaamini kwamba ni mimi, nikasogea mahali hapa. Posogea mahali hapa, mtumishi wa Mungu aliomba. Wakati akiomba nilisikia radi imepita kwenye moyo wangu. Nikaona kimulimuli kikubwa sana chenye mwanga mkali kimepita kwenye moyo wangu, kikashuka tumboni. Kasikia kitu kama kimedana kama tumboni huku kama mpira fulani umedana. Hapo nilipokea uponyaji, nilikuwa siwezi kupumua vizuri. Sasa hivi napumua vizuri, nilikuwa siwezi kukimbia, sasa hivi nakimbia.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Nashukuru Mungu amenifungua, maana tumbo lilikuwa limevimba, lilikuwa kubwa, moyo ulikuwa unaniuma, lakini tangu hapo Nilikuwa siwezi hata kutembea, lakini sasa hivi natembea, nakimbia vizuri na ule uvimbe ulitoweka. Kwa hiyo nashukuru madhabahu hii kunionekania.
Mpe Yesu makofi. Na uvimbe umetoweka.
Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Langaele Nasari. Niko hapa kumshuhudia Mungu na kumtukuza Mungu kwa tatizo ambalo lilikuwa limenisumbua kwa miaka mingi sana, tumbo langu kujaa gesi na zaidi kunisababisha mpaka nikapata shida ya kupata haja kubwa. Lakini namtukuza Mungu, tarehe 6 mwezi wa 7 ilikuwa Jumatano ya matamko, tumetoka hapa usiku kuamkia Alhamisi, nikaona baba askofu akiniombea. Kulikuwa kuna tatizo limekuwa mkono wa kulia kwa ndani, kaona baba ananiombea, kuna kitu alikuwa anakitoa hapa kwa ndani kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo, alipomaliza kunitolea kile kitu, akaniambia, amka, kuna mwanamke alikupa chakula, lakini sasa amka, tumbo lako limeshafufuka, tumbo lako lilikuwa limeshakufa, sasa hivi limefufuka, utakula chakula na utajisikia vizuri kabisa. Kuanzia hapo mpaka kucha Alhamisi nikakuta tumbo langu liko vizuri kabisa. Nikamshukuru Mungu sana, nikasikia hali nzuri kwenye tumbo langu.
Amen. Kwa hiyo kutoka hapo umekuwa huru.
Kuanzia hapo nikajisikia vizuri kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa matendo amenifanyia ya magonjwa.
Amen.
Mwezi wa pili nilikuwa hapa,
Oh, ni kweli nimekukumbuka uli.
ilikuwa tarehe 19.
Okay.
Nikashuhudia kama nilikuwa naumwa kiuno.
Ndio.
Nilipata huyo ugonjwa niko na miaka 10. Nyuma nikapata kisukari. Kipindi kile nilishuhudia nilikuwa sijahakikisha kama kisukari kimekwisha.
Ndio.
Lakini nilienda kupima nikakutana kisukari kabisa kimeisha mpaka leo.
Kakuta sukari hakuna. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Nilienda kwa hospitali wakanipima, wakakutana moyo ulivimba.
Moyo umevimba, umepanuka.
Umevimba. Nikapata oga sana.
Oh.
Nilikuwa nikilala nikigeuka kila wakati moyo unapiga hivi, sikuwa na raha hata siku moja. Kipindi kile nitoka hapa mwezi wa pili, lakini nilishtuka, sijui penye moyo ulienda, umeisha kabisa hivi, nalala vizuri.
Amen.
Kingine nilikuwa na kidonda tumbo.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa nakula nasikia kifua kinavimba, nasikia na kama nabeba kitu kifuani, lakini muda si mdogo tu kifua kimeisha kabisa hivi, nakula chakula chochote, nakula chumvi, walikuwa nikataza chumvi, vitu mafuta hivi nakula kabisa.
Uko vizuri. Chakula cha chumvi, mafuta, kila kitu nakula.
Ilikuwa kabisa ameniponya.
Yesu amekuponya. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Jesus have healed him also from ulcers. So he's here also to give glory to God for that. Amen.
Kwa jina naitwa FC Goodluck. Mimi napenda kumshukuru Mungu, ameniponya na meno ambayo amenisumbua ndani ya miaka 8. Yalikuwa yanauma, nikang'oa. Sasa nilipochoka kung'oa, yakawa sasa yanalegea.
Oh.
Nikila nyama nakaa siku 3 siwezi kula, na njaa ikiniuma zaidi inabidi nimumunye tu chakula kwa sababu meno yanauma. Sasa hivi nakula chochote, hayanisumbui tena. Dawa nilizokuwa natumia situmii tena. Hata dawa mswaki iliyokuwa inanisaidia kufanya meno yawe strong sasa hivi situmii tena.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Glory Goodluck, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ibada ya kwanza baba kutoka Israeli. Wakati wa maombi alisema kwamba kuna mtu yuko mahali hapa anasumbuliwa na sehemu yake ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ninaona operation, kuna watu wana shida sehemu za siri.
I see an operation, how people have problem in their private party.
Sehemu za haja kubwa na haja ndogo.
The both side of the private parts.
Ninaona Mungu anapitisha operation.
The man of God see God is passing with his operation.
Hali hiyo ya muwasho inaondoka.
That problem is leaving.
Hiyo hali ya kuchubuka inaondoka.
That problem or situation of talker.
Come out. Hizo ni nguvu za giza ziliachiliwa huko,
That is the darkness power that was released over there.
zikawa zinakutesa,
That was tormenting you.
zinakuaibisha sehemu za siri.
It's a shaming your spirit, is a private part.
Come out.
Talker.
Ushuhuda unaendelea.
Hizo sehemu zote mbili mimi zilinitesa kwa muda mrefu sana. Sehemu ya haja ndogo nilifanyia operation na kutolewa kipande cha nyama. Na sehemu ya haja kubwa nilikuwa na bawasiri iliyonisumbua kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo sehemu zote nilifanyia operation. Kaa nikija kanisani siwezi kukaa, nakaa kwenye blanketi. Lakini kupitia yale maombi Mungu ameniponya, na nilitakiwa kurudi Jumatatu hospitalini kwa ajili ya kwenda kuangalia, lakini sikurudi kwa sababu pale kwenye sehemu ya haja ndogo kulikuwa na shimo ambayo ilibakia, kwa hiyo ikawa na space ambayo nilitakiwa tena kurudi hospitalini kufanyia operation ya mara ya tatu. Nikasema siwezi kurudi. Kwa maombi yale baba aliyoyafanya na muamini Mungu, sirudi tena hospitalini. Na kila nikiangalia pale pameshaziba na Mungu ameniponya.
Mungu akutunze sana mami. Amen. Hali hiyo isirudi tena kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo nakubariki. Amina. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Doris Mazengo, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
Asante sana. Namshukuru Mungu amenipa kibali cha kusimama leo madhabahuni pake kumshukuru. Amenitendea mambo mengi makubwa sana. Sisi tulifika hapa 2011 tulikuwa tumechoka sana kiuchumi, kimwili, japo tulikuwa tunafanya kazi lakini uchumi wetu ulikuwa umepigwa. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya kupanga, hata hiyo nyumba ya kupanga kodi ilikuwa ni ngumu kulipa. Baada ya kufahamiana na baba na kukaa katika mafundisho, japo tuliendelea kupanga lakini maisha yetu yalibadilika. Lakini kupitia madhabahu hii Mungu alitufadhili, tumepata nyumba nzuri ya kuishi, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini pia Mungu alinipa neema ya kuwalea wadogo zangu. Kupitia madhabahu hii Mungu alimsaidia Shukurani aliyekuwa na vita kubwa akapata nyumba yake, na pia Michael. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la heshima. Ukikaa na vijana halafu wakakaa maisha yao wakawa na vita kali, lakini baadaye Mungu akawapigania wakafikia ushindi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nimekuwa nikipambana na vita kali kazini kila wakati. Kila wakati nimekuwa nakumbana na vita kubwa sana kazini. Mtumishi wa Mungu amekuwa akiniombea sana. Amekuwa akiniombea, imekuwa ikitokea ushindi. Vita zimekuwa ni mbaya, ni kali, unapambana na watu wakubwa bila sababu, lakini Mungu amenisaidia. Mwezi wa kwanza nilipata uhamisho wa kwenda Karatu. Ilikuwa sio kitu kirahisi sana. Nilimshukuru Mungu, nilitii nikaenda. Japo mlikuwa mnaniona hapa kila Jumapili, ni Mungu alikuwa ananisaidia kwa neema yake. Alikuwa ananiwezesha kuja, nikitoka hapa kwenye ibada naunganisha narudi kazini. Na hivi ninavyoongea Mungu amenipa neema tena kibali cha kurudi Arusha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Lakini kitu kingine namshukuru Mungu ambaye ameniokoa na roho ya mauti. Wakati baba anaenda Marekani alituambia kanisa tuombe tukatae roho ya mauti, kwa sababu akisafiri adui amepanga kulipiza kisasi kwa kanisa na hasa watendakazi. Kama kanisa mnakumbuka tulifunga maombi ya siku 3. Lakini pia alikuwa ametusisitiza sana tuendelee kuomba. Tuliendelea kuomba. Sasa wakati wa ibada ya mwisho tulivyokuja hapa, nikasikia wakati baba anatusisitiza sana tuendelee kuomba na kukataa roho ya mauti, nikaa nasikia sauti inasema tutaanza na wewe. Baba akiondoka tutaanza na wewe. Na mimi nikaa nakataa ile sauti. Nikasema baba ameshatusisitiza, kanisa tumeomba, kwa hiyo hamtaanza na mimi. Tarehe 15 nilikuwa Karatu, alfajiri ya tarehe 15 kwenye saa 11 hivi na nusu nilishtuka. Nilivyoshtuka nikang'ata ulimi. Sasa Nikashangaa kwamba kwa nini nang'ata ulimi, inakuwaje? Nikitaka kuamka nikaona kichwa kizito, nashindwa kuamka kabisa. Halafu sauti inaniambia, na ukifa je? Nikasema mimi siwezi kufa. Na ukipata stroke je? Nikasema siwezi kupata stroke. Na ukianguka ghafla je? Nikasema siwezi kuanguka. Sasa ni wakati nashindana na ile nguvu, nikawa nashindwa kunyanyuka kwa sababu kichwa upande wa nyuma kimekuwa kizito sana. Halafu sina nguvu kabisa. Na ulimi unaniuma sana. Bahati nzuri niling'ata nikaachia. Sasa mimi akili yangu haikunipa kwamba ni shambulio la pressure limenipata. Nikaa nashangaa kwa nini nimejing'ata hivi. Sasa nikapata tu fahamu kwamba sasa siwezi sana. Nikampigia mchungaji lake, mchungaji lake akaniombea. Baadaye akasema unaweza kwenda bafuni? Nikasema nitajaribu. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikaenda bafuni lakini kwa shida. Nikatoka hapo, akaniambia sasa uende ukaombe ruhusa kazini, hali yako hiyo sio nzuri, unaweza ukaanguka muda wowote, uje huku upate matibabu. Bahati nzuri nikapata kibali nikaja. Sasa nilivyokuwa sijisikii vizuri, nikasema ngoja nipitie Kaloleni pale ili nicheki ni nini. Nilivyofika namuelezea daktari, namwambia kichwa changu kizito, alafu nimeng'ata ulimi wangu unaniuma. Akaniambia umefikaje hapa? Nikamwambia nilipanda tu Noa nikafika. Akasema twende ndani. Alivyoenda akasema usisimame tena ukae. Alivyonipima pressure ilikuwa iko juu sana. Ilikuwa 197 kwa 107. Akaniambia mbona pressure yako ni kali namna hii? Nikasema mimi sijui. Akaniambia sasa kwa sababu huwa unasikiaga watu wameanguka wamekufa ghafla, ndio kama hivi ulivyong'ata huo ulimi, ndio watu huwa wanang'ata ulimi hafungui tena, ndio anakuwa ameishia hapo. Kwa hiyo Mungu amekusaidia sana. Akasema huwa kwa kawaida tunatoa kidonge kimoja, lakini wewe tutakupa vinne. Ukae hapa lisali moja tuone kama presha yako itashuka, tutakuruhusu kesho uende Mount Meru. Kweli walinipa vile vidonge vinne, baada ya lisali moja ile pressure ikawa imerespond. Kesho yake nikaenda Mount Meru, nikaendelea kutumia dawa. Lakini ile pressure haikusikia. Yaani kutoka chumbani kwenda sebuleni ilikuwa ni shida. Hiyo hali ilinitesa karibia mpaka baba aliporudi, na kuna siku wakati yuko kule baba aliniombea. Sasa nikapata nafuu, nikarudi kazini. Mwezi wa 5 nikaa naendelea na zile dawa, nikasema nicheki tena. Nilivyocheki nikakuta pressure iko juu. Kulikuwa na kiongozi amekuja hapo, walikuwa wameweka mabanda kwa ajili ya kuangalia afya za watu. Wakaniambia pressure yako iko juu, nenda ndani. Yaani kile kitendo cha kutoka nje kuingia ndani nikakuta pressure tena imebadilika, imeenda juu zaidi. Nimetoka hapo kama dakika 10 nikapima tena iko juu zaidi. Baadaye nikamwambia baba, pressure yangu inabadilika kila wakati. Baba akaniambia hiyo ni vita, hiyo ni mauti inayokusumbua, kaa na Yesu, achana na dawa. Mng'ang'anie Yesu mpaka upate uzima. Kwa hiyo nilibaki na lile neno. Wakati huo nikilala nasikia mapigo ya moyo yana kwenye masikio huku nasikia yani kama moyo unapigia kwenye masikio. Kwa hiyo nikabaki na lile neno, kaa na Yesu. Kwa hiyo nikisikia hivyo naambia Yesu uko na mimi, najua wewe ni mfalme wa uzima. Yesu uko na mimi, lakini baadaye ile pressure imekuja imeisha. Kwa hiyo Mungu amenisaidia. Sikumeza tena dawa, nilishika lile neno ambalo baba aliniambia. Lakini pia mnakumbuka Jumapili mbili zilizopita baba aliniita hapa. Akasema unasumbuliwa na roho ya mauti. Kweli nilikuwa ninaota mauti kila, yani mpaka usiku ukifika nashindwa, nasema nikalale au nikeshe. Maana napambana na ndoto mbaya ni mauti. Hata siku ile baba aliponifungua, mume wangu alikuwa amesafiri, niliondoka na mtoto wangu nyumbani. Huwa anaendesha gari. Nikasema siwezi kuendesha. Yaani nikiendesha gari naona kama ninagongwa. Nikampigia shemeji yangu, nikamwambia shemeji, hata kama nitachelewa kanisani, uje utuchukue hapa unipeleke kwa sababu ninaiona mauti ya waziwazi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa ndio baba Mungu akawa amempa ule ujumbe, na tangu siku ile ameniombea na kunipa maagizo. Namshukuru Mungu ambaye amenitetea na roho ya mauti, na mimi ninaendelea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Tabia Jetride, natokea Ufaransa. Niligonjwa kichwa muda wa miaka mingi sana, nilikuwa Kongo. Wakati nilikuwa Kongo, mtoto wangu akaniita Ufaransa, sema mama, kuja utunzwe. Nikatoka Kongo hivi kunakuwa miaka 5, nikaenda Ufaransa. Tangu nilifika huko nishatia vipimo vya kila aina, magonjwa haionekanake.
Wakipima kichwa hamna kitu, wakipima kichwa hamna kitu. Na hii tumbo yangu hii kuna ikalaka kitu hapa ndani. Nikasema hivi basi wanipime na hii tumbo. Wakapima hiyo tumbo hakuna magonjwa. Hii roho yangu naisha kwa miezi 11. Kila siku roho yangu inatiaka hivi, usiku na mchana. Inanipiga sana.
Moyo unaenda mbio, unapiga kwa nguvu, ndio.
Sana. Hata huko pembeni yangu utasikia gisi uko na dunda. Naenda hospitalini wanapima wanasema hakuna kitu. Wakati niko naendelea kufata mafundisho ya baba, anasema mwenyewe alifungwa, ajifungua yake mwenyewe. Japo naomba, japo nasali, japo nafungwa, hautajifungua. Nikasema, mbona nasali sana? Mbona naomba sana? Mimi lakini kile kitu akiondoke kwangu. Manake mimi nikiona usiku naingia sina furaha. Siwezi kulala usiku. Kwa siku usiku mzima mimi nalala saa 2. Hii saa 10 yote niko macho, muda wa miaka 30 silalake usiku. Kichwa kinanigonga kinanigonga na vile usiku takucha. Lakini wakati naendelea kusikia mafundisho ya baba, nikasema hapana, mpaka nitafika. Nilikuwa na mkono huu sikuwa nanyangua. Lakini kupitia mafundisho ya baba kama iko na ubiri. Anahubiria mtu mmoja hapa kati alikuwa na mkono sana, mhubiria yule mwanamke akaanguka. Akasema yoyote mwenye kunitazama kwa mtandao na yeye afunguliwe kwa mkono. Nikasema, mbona mkono wangu haunyangukake, aufikake juu, unaishiaka ni hapa. Hata nikiunyangua utapanda. Wakati nisikia vile nikakaa usiku nikalala. Sasa nikalamuka asubuhi nanyosha mkono napanda.
Umenyosha tayari, umekaa. Kwa Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Amen. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Kwa hiyo sasa mkono wako umepona.
Nikaendelea kufuata sasa kwa ajili ya kichwa hiki kichwa nacho. Wakati ninalala usiku, karibu na usiku kichwa nikitia nashikia kichwa changu kinanuka ndani. Kinanuka na mnatoka kambegu kakipande kawali na kafinyanga kale kambegu na kanusa kananuka kama vile nyama ya kuoza. Bwana wangu alikuwa Kinshasa na mimi namwambia hiyo mashida yote. Wakati naendelea kukufuata kwa mtandao nikasema hapana bwana, wewe ujikaze basi utoke huko na mimi nitoke huko kwenye niko, tukutane vuka Yordani. Wakati sasa tuliingia hapa kwa kifungo ya siku 3, hiyo siku ya 3 tukarudia nyumbani tukalala. Wakati tunalala naamka ile karibu usiku kucha natia sisikie kitu.
Amen.
Ikanyamaza.
Ikanyamaza.
Unafanya kru kru ili kitoke kama
Vile inazoea kila siku kale kambegu katoke nione kama kiko, sikaone. Tangu hiyo siku ya 3 mpaka leo sione tena hiyo.
Hey Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani ArushaTanzania anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo: kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa Eastwind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku 3 itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic. Atahudumu kwa siku 2 katika jimbo la Atlanta, Georgia, nchini Marekani, katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.